Wangu.
Naam.
Tumesahau kuchukua zawadi za watoto hapo supermarket.
Ah, okay. Hivi na nani Faisal alikwenda nani shule jana?
Kaenda. Lakini bado mwenzie hajaenda mpaka Jumanne hivi ataenda.
Ah. Sawa, una
Kuna vitu baadhi hatujakamilisha ujue.
Okay.
Vya mtoto.
Bwana uwe makini mke wangu. Najua mambo yenyewe kazi nyingi, mambo yanabana. Sasa mimi nakutegemea sana mke wangu, sawa?
Sawa sawa. Kwa nashauri kwamba tukimaliza zoezi la watoto kwenda shuleni kuwalipia ada na nini wakienda shule tuanze na nani na ujenzi pia.
Ah, sawa. Alafu jitahidi sana kwenye utapokuwa unasimamia wa mafundi. Najua mafundi siku zote ni watu ambao wanatakiwa wasimamie.
Yes, hello. Oh, Martin. Mimi niko poa ndugu yangu. Hofu kwako. Sasa nilikuwa nakwambiaje? Maana nitumia ujumbe muda mrefu nilikutafuta sikupata kwenye nani kwenye simu. Sasa naomba kachukue pisi 100. Peleka kwa Johnson. Ya ofisini kwake. Alafu na pisi 30 kwa Mary. Oh. Alafu utanicheki basi.
Mke wangu.
Naam.
Hebu kwanza basi tuwachukulie watoto vile tulivyovisahau, sawa?
Okay, sawa. Fanya haraka tuwawahi basi.
Ah.
Tunawacha wenyewe.
Pesa! Pesa!
Kakangu, mume wangu ndio yule pale. Naomba msaada wako nisaidie kumpeleka hospitali. Yaani nishavurugika hata sielewi.
Basi
nashukuru sana.
Uwe pesa, hela, mia, mia, mia mbili, mia.
Mke wa Mr. Alfred, nimempima mgonjwa wako. Umenielewa vizuri? Nimempima malaria, nimempima UTI, maana malaria ni ugonjwa ambao unapokuingia unasababisha kama atakuwa malaria amekuingia kwa speed sana, unapanda kichwani, unaweza ukakimbia uchizi. Unaona, ukaugua hata uchizi ukakimbia kimbia. Sasa nimeangalia katika vipimo vyote, majibu niliyotoka nayo hapa kwamba huyu bwana hana malaria Hana UTI, yani katika hivyo vigonjwa vyo vikali vikali hamna hata anachoumwa kati ya hivyo vigonjwa. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naomba mkaangalie upande wa pili.